Na mpenzi mtazamaji, karibu tena sana. Ilikuwa tumechukua mapumziko mafupi, lakini nikufahamishe kwamba hapa ndani ya studio tulikuwa hatuna mapumziko. Nafikiri walichokisema hapa watakisema tena. Bado tuna mada yetu, mafarakano baina ya wakwe. Tutasuluhisha vipi jambo hilo? Tutahakikisha vipi amani, upendo na utangamano unadumu pale, kusiwe na migogoro baina ya wakwe. Tunazungumzia wakwe. Kama umeoleka ama umeoa, uko na wale wakwe wako. Je, utahakikisha vipi wale wakwe munasikilizana na mnapatana na mnaishi kwa amani bila kutafutana maneno? Ndio mada ambayo tunazungumzia. Keep your comments coming, tutakuwa tunazungumzia na kuyaangalia pia kwenye mitandao ya kijamii na pia kwenye nambari yetu ambayo inapita chini ya mshipi wa runinga yako. Mrs. Mwakio, Reverend amezungumzia swala pale kwamba watu ambao wale ni wakwe wanatakana wahakikishe wana our medal sana kwenye affairs za wale wanandoa.
Yes.
Kuna swali ambalo linajitokeza hapa. Kwa mfano, mimi niko na ndugu zangu na ni wadogo zangu pengine ama ni wakubwa zangu, na wangetaka kuja kunitembelea. Mumesema kwamba the shortest time possible ndo iweze kuwa pale. Anapokuwa pale nyumbani, napaswa mimi mwenyewe kumpatia taratibu, ama kuna ubaya gani mke wangu kuwapatia taratibu za pale nyumbani? Maanake wengi wanasema kwamba nilifika tu yule mama akaanza kuniletea sheria za nyumba, ni kama yeye nyumbani yake na ni nyumbani ya ndugu yetu.
Okay, asante. Mi nitasema hivi. My principle ni hii. I may not tell you vile nahitaji uishi kwa nyumba yangu, but the minute you get to my house utajua hapa watu wanaishi 1, 2, 3. Okay? Nitakupatia time. Na you need to give somebody time. Ata study, yule ambaye ni first learner atajua hapa huwa hakufanywi hivi, okay? So kitu cha kwanza, my principle ni kuwa I give you time ujifunze, but now like you have asked, ni vizuri ukiona mtu ni kama haendi ambavyo ndivyo, umsaidie kuelewa. For example, kwa nyumba yangu watu hawakai. I'm not talking about now my house, eh? I'm talking now as an example. Kwa nyumba yangu watu hawakai na miguu wameweka juu ya makochi. Yaani mtu ameketi alafu ameweka miguu juu ya makochi. Okay? Nikiona umezoea sana kufanya hivyo, itabidi nikwambie.
Mrs.
So niko na haki ya kukuelezea expectations zangu kwa mambo fulani ni gani.
Mwakio, Mrs. Mwakio, watu wote ama specific pia pamoja na watoto wako, ama ni yule mwenye amekuja tu ndo asikae?
Watu wote azim.
Anatoa mfano.
Sasa unajua watoto wangu tayari wanajua. For example, maybe my kids already know.
Okay,
Wanajua tayari sheria za ile nyumba ni gani. Unanielewa? Wanajua tayari zile sheria za ile nyumba. Lakini sasa huyu mgeni ushamwangalia mara ya kwanza, mara ya pili, hapana. Hii ni kitu ambayo siwezi nikavumilia. Una haki kama mke kumwelezea. Okay, kuna vile naweza nikaangalia nikaona nikikueleza mimi, kwa sababu nishakustudy, nikikueleza mimi hutanielewa. So what do I do? I use your brother to help you understand. Haya, nikupatie mfano mwingine. Kwa nyumba yangu labda hatufiki kuchelewa, hatuingii kwenye saa 3 saa 4 kwa nyumba. I'm just giving an example. Lakini wewe umeingia, wataka uje saa 6 ugonge watu milango, surely. Siwezi kunyamazia, I will try and talk to you. Nisha kuobserve nikaona ninaweza kukuelezea, nitakwambia. Kama ni wewe ni the kind ambayo haiwezi kuelezeka na mimi kwa sababu of your attitude, because all that ni attitude, I will talk to your brother to talk to you.
bila shaka,
Lakini siwezi kuacha ufanye mambo vile unavyotaka wewe kufanya kwa nyumba yangu, siwezi.
bila shaka, bila shaka. Reverend, kutokana na mifano ambayo Mrs. Mwakio anatupatia hapa na ametaja neno la attitude, wakwe pia kwa kiwango kingine watasema kwamba yule mke wa ndugu yetu yeye ndo ako na attitude, hataki watu wakae na peace of mind yao, she's always nagging, yeye yuko tu pale, yani kutafuta makosa. Ukimtembelea amekasirika saa zote, ana furaha na wewe. Unakubali kwamba kuna watu wa aina hiyo kwanza, Reverend, kabla hatujafikia hapo?
Sasa tukiendelea, yeye ndiye ana attitude kwa sababu anakuja kuibosi sheria zake kwa nyumba ambayo si yake. Anataka yeye asikilizwe.
na amekuta watu wanaishi vile, yeye amekuja hasikilizwe. Yeye amekuja leo. Huyu tumeishi miaka 20 na yeye leo ndiye amekuja. Nataka nikupe mfano kama wale nilisikia mahali fulani, mama mzazi wa kijana amekuja na anasema kijana wangu halishwi vizuri, huyu amwangalii vizuri. Sasa kila wakati anafuata atake kujua kijana wake amewekewa chakula, kijana wake amekula. Hiyo iko very wrong. Kama wewe ni mama mkwe na umeingia kwa ile nyumba na umekuta kijana wako ameishi na mke wake na wanaishi vile wanaishi, wewe mwenyewe tafuta vile unaweza kuwasaidia, lakini usijifanye wewe ni suluhisho.
Reverend, wajua mama ndo amekuwa na kijana wake anamjua vizuri.
Yes.
Na nafikiri unajua vijana wako wote, unajua ule mwenye ana mwili mkubwa akilishwa vizuri anaweza kuwa na mwili mkubwa.
Ni sawa, lakini
Sasa ukifika pale ukiona na mwili mdogo unaweza sema hajalishwa vizuri.
ni sawa, lakini hata huyu bwana ndiye amekaa na huyu mke ndiye anamjua vizuri. We mama hujaishi na huyu. Kwa hivyo uelewe kama unanijua vizuri kimwili, na huyu anaweza kuwa naye ananijua vizuri. Na nani amekwambia kuwa nilikuwa na mwili mkubwa, nilikuwa na afya? Pengine leo nimeamua nikae na huu mwili. Kama neema ya hapa kwa nyumba ile natembea inaniweka design hiyo, kwa sababu nina majukumu. Naweza kuwa kule kwa nyumba nilikuwa na bwa kitambi kwa sababu sikuwa na majukumu.
Naam.
Hapa nina majukumu ya kulea, nina majukumu ya kutunza na kuwajibika. So siwezi kukaa vile nilikuwa miaka hiyo.
Bila shaka.
Sasa wewe mama ukija, just observe.
Naam.
Yes.
You just observe and keep quiet.
Yeah, uangalie. Yes, uangalie.
Reverend, naona mna shida na wakwe leo.
Kidogo niongeze, niseme hivi.
Naam.
Si mama ameona labda mtoto wake halishwi ambavyo ndivyo.
Ndio.
I think I started by saying kuna vile unaweza kurekebisha mtu na mtu hataona issue. If you can become friendly kwa mkaza mwanao, you can influence her. Labda unajua mtoto wangu ni hivi na hivi, kuna vitu fulani anapenda hivi na hivi. You can influence her bila kumuonyesha kwamba she is a failure. You just influence her and full stop, kuliko kuleta maneno.
Okay.
Why, kwa nini ulete maneno?
So you unajaribu kuwa friendly.
If you really want to influence, because the issue with the, katika hii Reverend anazungumzia, I think it's like huyu mother-in-law anataka influence vile ambavyo mtoto wake anataka angaliwe.
Ndio.
She can influence without having to show that the wife is a failure.
Okay. Very nice.
Na
And if I'm trying to be friendly as you say, and you're not ready to absorb my friendliness, what am I supposed to do?
If she wishes to.
Sure, I should just
Kuna siku rafiki unakataliwa. Nani Shadrack?
kuna wako ambao hawapelekani kabisa, hataki hata maneno ya ule mama mkwe kabisa.
lakini katika hiyo issue, wewe hata ukijaribu kurekebisha utaishi hapo miaka yote, si utaondoka?
Uishi?
Bila shaka.
Wachie watu maisha yao kama iwasumbui.
Reverend, nijibie hili. Bila shaka.
Yes.
Ushauri wa mama mkwe, je, ni kweli unageuka kuwa amri ya kijeshi na mwanandoa ana haki ya kukataa ushauri wa mzazi bila kuonekana ana adabu?
Inategemea ni ushauri gani. Katika maushauri yote unayopokea hapa duniani, kuna ule unachukua unafaa nyinyi kwa nyumba yenu, na kuna ule hauwafai, kwa sababu what works on your side may not work on my side. Kwa hivyo kile kilifaulu kwa ndoa yake anaweza nishauri na nisichukue, kwa sababu sicho kinafaulu kwa ndoa yangu. Mazingira yale ameishi, nasema mama mkwe, hata babako na mamako, they are not final.
Kwa mama mkwe sio final.
Inaweza kuwa wakati huo that thing ilitenda kazi, lakini sasa ujue ya kwamba hii ni ndoa yangu, ushauri nitausikiliza, ule wa kupokea nitapokea, ule wa kuacha nitauacha hapo. Na hivyo ndivyo huwa hata tunawapatia freedom ya kwamba tumekushauri, si kwamba tuna boss ama tunakoasi lazima ufanye hivi.
Okay.
Popote pale unaenda kwa ushauri, ushauri unakusaidia kukufungua akili, uone mahali pale unaenda makosa na uone vile unaweza kurekebisha.
Ndio.
Unaweza usitumie ile njia, lakini ukarekebisha ile tatizo ikaondoka, na hiyo ndio inatakikana.
Ndio. Bila shaka. Na Mrs. Mwakio, nataka nikupatie mfano hai hapa. Utapata pengine kuna kijana ameoa msichana na kijana amefanikiwa kimapato, ako sawa, na mandugu na wakwe mashemeji za yule dada, mandugu za yule bwana sasa ambao wamefanikiwa, Kwa kiwango kikubwa pengine wanaleta dharau kwa yule mke, kusema kwamba wewe hata ni ndugu yetu amekuhurumia, ingelikuwa uko kichakani huko sasa hivi unateseka kwenu, tumekuleta hapa sisi ndo tumekusaidia maisha, kwa hiyo hauwezi kututawala. How do we go about mgogoro kama huo?
Okay, kwa like you have said, I mean, najua kuna jamii zingine ama communities ambazo ziko hivyo. It is like mali ya brother yao wanaitreat ni kama ni yao. I wish to inform them kwamba mali ya brother yako si yako. Mali ya brother yako si yako. Mali ya brother yako ni ya brother yako. And therefore you have no say about it. So nimekuja nikasaidiwa, nimekuja hamjanisaidia, it doesn't matter. Mimi nimekuja pale na nitasema kulingana na Mungu ni mimi nilikuwa nahitajika kukua pale, kula ile pesa na kuangaliwa na yule mume. So kwa sababu Mungu ametaka hivyo, it is me who has the right ya kukula ile pesa. So it is not your money ninatumia. I am using my husband's money.
Okay.
So therefore hawana nafasi. They are not supposed to intrude.
Mrs. Mwakio, based on that example still,
Yes.
the brother used to help us when you had not come. He was very kind. We could go tell him our problems and he'll be quick to solve them in one way or another. Lakini tangu ulipoingia ndugu yetu amebadilika sana. Ni mgumu, hatusikizi, hatusaidii tena, na tukitaka msaada mpaka atuambie ngojeni nikaongee na mama. Don't you think they have a right to blame you?
They have no right to blame me. One, kwa sababu ya nini? The minute umeoa, unajua lazima watu waelewe kwamba kabla sijaoa, okay? Ama kabla yule kijana hajaoa, he was open to everyone. Lakini sasa he is closed. Amepata mwenzake, he is closed. Na kama amekuwa closed, ana ma responsibilities, ana majukumu yake ambayo anataka.
Close to your people.
Yes?
Close to your people pia.
Wacha nikwambie, before ile pesa iko wazi, ni yenu, mtafanya vile mtakavyo. Lakini the minute ulishaoa, uko enclosed, yani ushafungwa, ni kama vile ukiingizwa pete, unaambiwa, pastor anapenda kusema huyu ashaenda, si wa kila mtu sasa. Are you getting me? Si wa kila mtu. So akishaoa kuna majukumu yako pale. Kitu cha kwanza ni ana majukumu ya mkewe. Haya, akipata mtoto ana majukumu ya mtoto and so on and so many other things, because now anataka kujipangilia yeye kama yeye na and as a family, okay?
Okay.
So mara nyingi unfortunately, kwa bahati mbaya, the wives, wale wake ndio wao wanalaumiwa kwamba ndio wamekuja kuleta hizo changes pale. It is not them. I think it is important for us to understand this. Si wao wameleta hizo changes.
Lakini Mrs. Mwakio, kuna wake wanabana sana.
Sasa
Msaada usitoke.
Okay, fine, hakukosekani wale wa mmoja wawili ambao wanabana, msaada usitoke. Sitakataa. But what we need to understand generally ni kuwa ile pesa imepata mwenyewe.
Bila shaka.
Before ilikuwa haina mwenyewe, lakini sasa imepata mwenyewe and therefore hawezi kutoa tu vile alikuwa anatoa kitambo.
Ndio. Naam.
He can't.
Reverend, Mrs. Mwakio anakataa katakata kwamba tusilaumu yule mke kwamba yeye ndo amesababisha yule bwana amebadilika. Migogoro huanzia mahali ambapo pengine bwana hataki kusaidia nyumbani ama ulegevu wake amekuwa na ulegevu wa kusaidia, si kama kitambo tangu alipooa. Mrs. Mwakio anasema kwamba tusimlaumu yeye, yule mke hata hahusiki pale, lakini mimi kama bwana wa nyumba, Pastor Reverend, natakana vipi nihakikishe kwamba watu wangu wa nyumbani wasimlaumu mke wangu kwa haya mambo ambayo yanabadilika pale nyumbani?
Kwanza wale wanataka kusaidiwa, wao wanafanya shughuli gani? Ndio uwe wewe ni wa kusaidiwa kila siku. Kama ataendelea kuwasaidia nyumba yake, naye ataisaidia vipi? Hii ndio dhana watu lazima waipate vizuri, ya kwamba uelewe kama wewe ni mama, kama ulikuwa unasaidiwa, ujue huyu ameingia kwa majukumu ya nyumba yake, na lazima aweke misingi ya nyumba yake na aweke mipangilio ya nyumba yake.
na ashughulikie mke wake, maana mke wake akiwa anaenda anakaa vibaya, yeye ndiye atalaumiwa. Kwa hivyo pasipo kuambia ndugu zako ama dada zako ama watu wa kwenu, ni waelewe umeoa na wainue mikono yao waondoke. Nilipenda mzee mmoja, nilikuwa naongea naye, alipeana msichana wake na akaniambia, mimi nilikuwa ni king, lakini bendera yangu imeshuka, ya yule mkwe wangu ndio imeinuka. Kwa hivyo ndiye ana sauti pale kwa mtoto wangu, mimi sina sauti. Kwa hivyo ukishaona mtu ameoa, uelewe ya kwamba bendera yako imeshuka. Kama we ni mama imeshuka, kama nyinyi ndugu imeshuka, si yule mlikuwa mnajua. Huyu ni mtu na familia yake. Mikono yenu muondoe, na mkitaka msaidiwe, muje na adabu na muje na heshima.
Bila shaka.
Yes.
Reverend, kutokana na huo mfano ambao umepeana, huo mzee ambao umesema bendera ilishuka, does it mean kwamba tukioa our wives play a role katika kutuseparate na watu wa nyumbani?
Huyo mzee hakusema ametengwa, anasema nilikuwa na voice kwa mtoto wangu na pesa zake na kazi yake, ningemwendea nimwambie nipe 50,000 na angetoa nipe, lakini sasa bendera yangu imeshuka, siwezi enda na I can't command anything kwa sababu sasa hana mwenzake.
Imeshuka. Ndio. Ndio. Bila shaka.
Sasa hapa ndio watu wanakosa kuelewa, na yule mzee nilimwelewa vizuri, akasema hata kwenda kwao siwezi enda ovyo ovyo, kwa sababu yule kijana akiniona atatoa interest kwa mke wake, aanze kuangalia mkwe. Je, mkwe wangu ameshughulikiwa na nini? Hata interfere. Ye, nitainterfere na uhuru wao. Nilipenda sana hiyo maneno, aliongea maneno mazuri, maana ni mzee mwenzangu, si kama vijana kama wengine nawajua.
Bila shaka. Maanake ni mzee mwenzako, lakini sawa. Mrs. Mwakio, ulipouliza swali ilikuwa unatingisha kichwa, lakini narudi hapa hapa. Utapata kauli kwamba masista ama brother wa bwana wanasema kwamba bwana akiwauliza, mbona siku hizi ndugu zangu hamkuji kunitembelea kwangu, hamkuji kabisa, shida iko wapi? Wasema "Ah, huko kwako hatuwezi kuja, bibi yako anatuangalia vibaya, anatuongelesha ni kama sisi sio watu." Ndio maana nikauliza, don't you think pia to some extent the wives we marry play a role in creating a distance between brothers ambao wamekuwa pamoja?
Okay, nafikiri nimeanzia kusema kuna communities zingine zinakuanga na mabeliefs ya kufani that kwamba ya kufani, eh.
Ya kufani?
Yani it's like yani hawataki kuachilia ndugu yao ameoa, lakini hawataki kumwachilia. So kwa sababu hawataki kumwachilia, wakija wanataka wafanye vile watakavyo, forgetting that kwamba nyumba si yao. So the minute they come and start behaving like that, na mimi ninaelewa nafasi yangu na niwaonyeshe kwamba I am the one in charge in this house, hapo ndio unaona mnakosana. Hapo ndio mara nyingi utaona the sisters in law wanakosana na their brothers' wife, kwa sababu wao wakija wanataka watamalaki vile watakavyo, yani they control everything. Akitaka kuweka redio aweke to the top, akitaka sijui kuingia bedroom aingie, yani hawataki kuweka mipaka, unanielewa? So most of the times utakuta ukiona hawataki kuja kukutembelea, utakuta wewe yani you stood your position kuwaonyesha kwamba I am the one in charge in this house.
Ground, eh?
So now because of that unakuta hawataki kuja sana because vile tunavyotaka kufanya haturuhusiwi kufanya.
Which, okay, that's okay. How do we create the balance between standing your ground and also building up this family equal together?
Ehe. So now what we are saying from the word go, tumesema wacha hawa watu waheshimu kwamba nyumba ya brother yetu iko na mwenyewe. Unanielewa? Wakishaelewa kwamba iko na mwenyewe, when they come there, they come as visitors. Hawaji kama wenye nyumba. They come as visitors, and therefore akija as visitors, the cordial relationship itajitengeneza tu yenyewe. But now when they come as if they are the ones that own the house, mtakosana tu.
Bila shaka.
Yeah.
Do you think kwamba kuna watu wanakuja kukutembelea na entitlement kwamba hapa ni kwa ndugu yangu, basi lazima niingie kila mahali ama nifanye ninavyotaka?
You see, now that is what we are saying. Hiyo ndio sababu, one of the reasons ambazo inafanya Unakuta wakwe, sisters in law and brothers in law wanakosa kuelewana na mke wa brother yao.
Bila shaka.
That is what happens most of the times, and therefore that is what we are saying, it should stop. Ukienda pale nenda kama mgeni, usiende kama mwenye nyumba.
Naam. Reverend, ikiwa mume wangu anafanya vikao na wazazi pamoja na ndugu kuhusu mustakabali wa familia yangu, je, ni halali kufanya kikao hicho bila kunihusisha?
Kwanza wacha niongee kidogo kwa hii ameongea. Wale wanakuja wakisema ni kwa ndugu yangu na ni nini. Ukishajua ndugu yako ameoa na pale kuna mwenyewe, hata chochote unachohitaji inabidi kuanzia leo uombe.
Nimwombe nani kwanza?
Uombe ndugu yako ama uombe mke wake. Kama ndio tumemkuta pale, umwambie tafadhali naomba kitu fulani hapa. Kama ulikuwa unakuta ni matunda unafanya kuingia unakula vile unataka, sasa ikifika mahali hapo, kwa sababu tuliongea tukasema kuwe na boundaries, ni mpaka uombe useme mimi kuna kitu ninahitaji hapa. Ndio ile heshima ya ile ndoa, unaheshimu ile ndoa. Unajua hii Biblia umesema nikiinguza wewe ni kama unashtuka. Hii Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, maana Mungu atawahukumu wazinzi na washerati. Sasa hapa kwa kuheshimu ndoa inatakiwa hawa wote waelewe mipaka, na kuelewa mipaka ni mpaka. Kama walikuja wakija wanaingia bedroom, wajue bedroom na wenyewe. Kama walikuja wanaingia jikoni wajipakulia, wajue kujipakulia kuna wenyewe. Waketi
Kwa hiyo kwa nyumba ya ndugu yangu Reverend nisikuwe na uhuru wa kujipakulia?
huwezi pita mbio mbio hivyo. Hata mimi kwa ndugu zangu siwezi kufanya kila kitu. Nikienda nakaa kama mgeni na heshima zangu. Kama ni kitu nahitaji niombe, kama ni chakula nipatiwe, nisipopatiwa haina shida, niende zangu, maana ile nyumba ina mwenyewe. Sasa turudi kwa hii swali umeniuliza. Kuna swali umeniuliza hapo
Bila shaka kwamba mkutano inafanywa na wewe huhusiki, na inafanywa nyumbani.
na wewe uhusishwi. Sasa hapo ndio utaivunja hii ndoa, kwa sababu ule mkutano mnakutana, mnaongelelea kitu gani? Ukishaweka kikao, God forbid, kisiwe unaweka kikao mnaongelelea mke wako, ama muenda kuweka kikao mnaongelelea mume wako, hiyo italeta dharau na shida.
Ndio.
Hiwe mweka kikao kinaongelea maendeleo ya kwenu na si ya kuongelea kuhusu udhaifu wa mke na vile mke wako anakaa. Isiwe hivyo. Na wale kama ni kuna mume anaweka kikao kwa anaenda anaongelea udhaifu wake, ameketi na ndugu zake ama na dada zake na mama yake, anaongelea mke, anakosea.
Naam, bila shaka. Bila shaka. Reverend, narudi kwako alafu nitakuja kwa mama pia. Hapo hapo kwenye kikao. Tuseme mandugu zako walikuja kukutembelea nyumbani, wakapishana kidogo na bibi. Wakapeleka mashtaka nyumbani kwa mzee kwamba tulienda pale hatukuongeleshwa vizuri, the wife alituongelesha ni kama sisi ni watoto wadogo, mambo ni mengi. Wakaongeza hadi chumvi labda. Wakakuita kikao bila kumuita mke. Mzee akasema, nimesikia mashtaka haya, wewe kijana, iweje watu wa kwenu wanakuja nyumbani na wanakuwa handled, mishandled namna hii na wewe huko? Huo mkutano kwanza ni sawa umefanyika hivyo, Reverend?
Kwanza tunasema tusiangalie udhaifu wa baba, lakini baba pia udhaifu wake unatokea hapo, kwa sababu hata kotini huwezi hukumu mtu ambaye hayuko. Utamhukumuje? Mlete na mashahidi wa kuwepo. Kama unataka kuponya hii ndoa ya mwanao, na katikati ya hii fracas unaona kuna njia unaweza ukasaidia, wote waitwe.
Lakini charity begins at home, tunaanza sisi kwanza alafu kabla.
Sasa home ndio hiyo, pana mke yule anakuwa accused lazima awe pale. Kwa hivyo petitioner na respondent lazima wawepo. Sasa utakuwa na mtu anayeshtaki peke yake na anayeshtakiwa hayuko. Sasa huko ni kumsengenya, hata si kesi mumekaa.
Okay.
Ni masengenyo haya mko nayo.
Of which tukijua tukimuita labda ataichukulia kimakosa.
Maana kesi hapana. Hata nyinyi nanyi kuketi peke yenu mmemchukulia kimakosa. Kwa sababu hao wanapeleka kesi, wanaweza kuwa hata ndio waliingia kwa ile nyumba wakakosa kujua mipaka iko. Wanaweza kuwa ndio walikuja na zile fujo zao.
Huyu ni ndugu yetu. Kwa sababu kwa mfano kuna watu vile amesema, kuna some tribes, wewe ukioa hati ndugu yangu anaweza command mke wangu ampikie chakula ama ampelekee maji bafu. Kuna communities ziko hivyo, ati ukioa mke ni wetu. Kutoka wapi? Ilionekana wapi? Hiyo ndio shida. Mke si wa community, na hata ukipewa unapewa wewe, hata kama wao walikuja kama mashahidi, ulipewa wewe. Sasa wale wana hiyo dhana ya kwamba huyu
Reverend, unajua siku hizi kuna kuchangiana mahari. Mimi kama ndugu yangu akioa naweza amua nimchangie mahari.
Sasa mmechangiana mahali.
Sasa kama tulichanga mahari, siwezi ambia bibi tafadhali niko hapa, angalia venye nitakula.
Sasa nikuulize, mkichangiana mahali sasa na wewe unataka upate mchango kwa huyo bibi, maana ulichangia mahali.
Service ndogo ndogo kama kupikiwa labda pengine.
Kando na nyinyi ndugu, hata sisi washirika wa kanisani tulichangia. Kwa hivyo mkuchanga nyinyi ndugu yenu peke yenu, msiseme nyinyi ndiye mna haki sana, ati uje umwamurishe pika chai, nipelekee maji bafu, nipe ile tawela ya ndugu yangu nijifunge nikaoge. Unakosea. Kwa hivyo ile
Inaweza kuwa mchango wake kwenye mahari ulikuwa wa kiasi yake, Reverend.
kama ni mchango wako unataka, kama ni mchango wako unataka kufuata, itisha mchango wako ulipwe, urudishiwe.
You never know. Okay.
Urudishiwe. Sasa utakuwa kunikandamiza na elfu yako ulitoa moja.
Asante.
Uje utake kuoa mke wangu tena.
Bila shaka, lakini unajua huwezi itisha towel, Reverend, ukiwa umetoa 1000. Lazima walitoa pesa ndefu.
Sikiza, sikiza, hata ukitoa ndefu, hata kama ndio ulilipa mahari yote, lakini huku unalipia mkeo, ulilipia mke wa ndugu yako, na ni kwa hiari yako, hukulazimishwa.
Yeah.
Okay.
Kitu ulifanya kwa hiari, usirudi ku demand compensation of what?
Vizuri sana.
Ni vizuri sana, eh?
Mrs. Mwakio, tumekupata Reverend. Mrs. Mwakio, pana maswali mawili hapa. Ya kwanza, kwa nini ni rahisi kupata daughter in law aelewani na mother in law na ni vigumu upate son in law aelewani na father in law? What is the issue between the daughters in law and their mothers in law? Manake mingi inakuanga hivyo.
Okay. Asante. Shida kubwa huwa inatokezea hapa. The mother in law, mara nyingi anatarajia yule the daughter in law afanye mtoto wake kama vile yeye anavyotaka. That is one. For example, I have brought my son up this way. Nimekuwa nikimlisha hivi. Kwa hivyo ninatarajia yule bibi ya mtoto wangu awe kama mimi. Forgetting that yule ni mtu binafsi. That is one. Two, kuna ile issue ulikuwa unazungumzia kuhusu mambo ya pesa, vile nilikuwa nikifanyiwa. Yule mama huwa amekosa kujidetach na mtoto wake. So anatarajia vile vile mambo yalikuwa yakiwa yawe hivyo hivyo. Kama nilikuwa nikinunuliwa gora ya leso kila mwisho wa mwezi niletewe. Nilikuwa nikinunuliwa nguo kila mwisho wa mwezi niletewe. Nilikuwa nikifanyiwa hivi every, ikiwa vile vile kusibadilike. So that is sasa kwa sababu yule mke amekuja na tumesema kuna majukumu, mtoto sasa ameamua kuwa na nyumba yake and therefore na majukumu yake. Yule mama mother in law ni kama kwa akili yake huwa hataki kukubali kwamba mtoto wake sasa ashakuwa wa mwingine, bado amemshikililia, and therefore vile vile nilikuwa nikifanyiwa mambo nataka nifanyiwe hivyo hivyo, na kwa sababu haiwezekani nitarusha kidole kwa nani? Kwa yule mkaza mwana, yeye ndiye amesababisha sipati vile nilikuwa nikipata.
Naam.
So utakuta shida ni yule mama ameshindwa, ana deny kwamba yule mtoto hayuko mikononi mwake tena, ashapata mwenyewe.
Bila shaka. So she's in denial.
Huwa wanakuanga in denial. But for the fathers it is normally very easy. Transition yao haisumbui.
Bila shaka, kabla sijakwenda mapumziko, lipo swala ambalo linaoana na maswala hayo hayo ambayo nimekuuliza sasa hivi. Nataka pia utanijibia hili, Mrs. Mwakio. Mke wangu anapishana na mama mkwe kuhusu jinsi ya kulea watoto wetu. Mama anataka mbinu zake yeye na mke anataka mbinu zake. Mimi kama mwanaume nasimama wapi?
Si okay, sijui nisemeje. Nafikiri nimetoka kusema kwamba mother in law mara nyingi wanakosa kuachilia. And I think that is what the problem is. Wanashindwa kuachilia. So mother in law, nakumbuka from the word go sometimes ago tulisema ni vizuri aachilie wale watoto, yule mtoto wake na mkewe, Waendeshe familia yao kama wao. So kama mume, you are supposed to create, not to create a notion, but you are supposed to kusimama katika ule msingi nyinyi mumeamua kuunda kama familia, wewe na mke wako. Bora maadili yasiwe ni mabaya, lakini kama maadili ni sawa, leeni watoto wenu vile mnataka muwalee nyinyi, si vile ambavyo mama anataka, because now this is your family.
Bila shaka. Naam.
Yeah.
Na njia rahisi ya kumwelewesha yule mama kwamba huyu tunamlea venye tunataka sisi, maanake hapo ndo kuna shida.
Sasa si ni kuzungumza tu naye. It is simply talking to her and telling her kwamba tunaona we need to go this way. Of course nimesema bora maadili hayaharibiki. Kama maadili hayako sawa, itabidi mumsikize yule mzazi.
Bila shaka. Asante.
She's not intruding. You need to just listen to her.
Shikilia hapo. Very well. Nitakuwa narudi kwa Reverend pia niambie mimi kama mwanaume nimeulizwa hapa nisimame wapi kwenye kisa kama hicho. Alafu pia tutakuwa na maswali kadhaa hapa ya kuuliza mpenzi mtazamaji. Mada yetu bado ni mafarakano baina ya wakwe. Leo tumeamua tunalizungumzia hili, tulete uwiano na utangamano pale nyumbani kwa minajili ya kukuza ile familia kwa njia ambayo inastahili. Kwa hiyo usiende mbali, tunachukua mapumziko mafupi sana, tutakuwa tunarudi muda usiokuwa mrefu.